Ni amemaliza wiki, maana aliondoka siku ya Jumapili usiku saa 3.
Ningeona hata ule mwili wake ni muhifadhi, nijue ni muhifadhi mtoto wangu, lakini sasa hata ule mwili sijaupata mpaka leo. Nimechanganyikiwa mpaka sasa hivi hapa nimechanganyikiwa. Yaani hapa mimi unavyonieleza, yani mimi sijielewi wala sina nguvu. Nakula hata siwezi kula. Kuanzia siku hiyo mtoto ameingia kwenye maji mpaka leo chakula haipandi.
Kama familia tumetafuta, tumeingia mahospitalini, mochwari, vituo vya polisi pamoja na jeshi la uokoaji wameingia majini, wametafuta kila mahali, hawajamuona wala sisi hatujafanikiwa kumuona mtoto. Inaniuma sana, kwa maana ni mtoto alinipitisha kwenye majaribu. Acha tu.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika maeneo ya Lemara, ni nyumbani kwa mtoto Adriana Jimmy Kinabo mwenye umri wa miaka 6, anasoma shule ya msingi Renea. Ni wiki moja sasa tangu mtoto huyu apotee kwenye maji akiwa na baba yake wakati wanatoka kwa bibi yao maeneo ya hapa hapa Lemara. Jeshi la Zimamoto na Uokozi wamejaribu sana kupita kila mahali, kupita kwenye mabonde, kwenye milima na kwenye mapango, lakini hawajampata mtoto huyo. Sasa haifahamiki kwamba wakati alianguka kwenye maji wakati akiwa na baba yake kwenye pikipiki, kwamba huenda mtu alimwokoa akaondoka naye, au huenda amefariki na mwili wake umefukiwa mahali haijulikani kwamba uko wapi. Huzuni imeendelea kutanda nyumbani hapa kwa mama mzazi pamoja na baba, wakieleza kwamba kwa sasa wanamwachia Mwenyezi Mungu. Kama yuko hai huko alipo mtoto huyu basi atarudi, lakini kama amefariki basi pia wakipata mwili wake watashukuru. Tumezungumza nao hapa, wanaeleza zaidi.
Naitwa Jimmy Bruno Kinabo. Ilikuwa siku ya Jumapili kwenye saa 3. Mvua ilinyesha siku hiyo, ni mvua kubwa sana. Sasa tulikuwa tumetoka kule kwa babu yake tunakuja nyumbani. Tulipokuwa tunakuja nyumbani, upande huu wa kushoto kwa kuna mfereji wa maji unapita. Tukateleza kidogo hapo kuanguka. Yaani nilikuwa ninataka nisimame ili maana magari yalikuwa yamejaa, ili maji yapungue kidogo ili watu waendelee kupita. Tukawa tumesimama kidogo ili nani maji yaende. Sasa tukawa tumeteleza kuteleza, kunyanyuka hivi pikipiki, maana pikipiki ililala hivi. Ha, kwa namuona mtoto wangu sasa. Pikipiki ilituangukia. Ila mimi nikaa pikipiki imenilalia. Sasa mtoto namuona. Yaani hapo yani ni kama vile taharuki fulani imetokea, che. Mbona mtoto simuoni? Watu wakaja anza wananipigia kelele, tulikuambia usipite, tulikuambia usipite. Nikaambia yani waliniambia nisipite, lakini nilipita kwa nguvu pale ili nile nikasimame kule ng'ambo ambako ili tusubiri maji yaende, si tukateleza. Kuteleza ile naangalia hivi simuoni mtoto kwa sababu maji yalikuwa ni mengi. Ha, kuanzia siku hiyo Jumapili, Jumatatu watu wakaamka kutafuta. Siku nzima imetafutwa, yani tuseme ni wiki nzima. Mpaka leo. Leo sijajua kama wameenda huko, maana wako hao jamaa wa fire na watu wengine wa huko chini mahali kunaitwa Kidawasi ambako maji yanaenda kutapakaa. Watu wakasema watu wazima wanatupiwaga upande wa huku, upande wa huku watu wazima, watoto wanatupwa upande mwingine. Tafuta tafuta, kwani mtoto anapatikana jamaa yangu? Watu wamehangaika na mtoto, wameumia kwenye majabali, mapango, manini. Tafuta mtoto hata nguo yake. Maana sasa watu wengine wanapatikana, yeye kwani hapatikani? Naona. Wakawa wanasubiria kwa sababu mvua si hazinyeshi sana. Kuna sehemu ambako kunaitwa Bwawani huko mahali maji inaenda kutapakaa urefu mkubwa kutoka hapa kama hadi Usa huko. Wanacheki hapo kama watamuona. Kwani wanamuona?
Tafuta wanamuona, tafuta hawamuoni. Wameenda watu wamechoka, choma pikipiki ni kama kilomita 80. Hiyo sehemu ya urefu kwenda huko ni parefu sana. Maana ni kama vile yani unaona Mbuguni, yani ni karibu ufike Mbuguni yani. Ni sawa na Mbuguni huko huko. Wanavyoniambia watu ni karibu ufike Mbuguni. Kwani mtu anaonekana jamaa yangu? Haonekani, watu wamefukua mavifusi na mavifusi nini, mtoto hapatikani.
Ile siku kwa kumbukumbu zako, una uhakika alipodondokea ndio kulikuwa na maji mengi?
Maji yalikuwa ni mengi alipodondoka. Maji yalikuwa ni mengi sana. Naona.
Na alipiga kelele labda?
Hakunipiga kelele wala sikusikia mtoto ameongea kitu yoyote. Yaani mimi sikumuona wala sikusikia piga hata kuniambia baba wala nini. Ni kimya, yani kutaharuki hivi ni watu wanaweza kunishambulia. Uone hadi jicho hapa. Hii nilipigwa hii. Naona watu walinishambulia, tulikuambia usipite, tulikuambia usipite. Naona, lakini mimi nilipita ili nitulie kwenye ile magari ili maji yakiendelea kupungua ili tuendelee na kwenda nyumbani. Sasa ndo tukateleza pale, yani ile kushika breki. Tukateleza pikipiki imenilalia na mtoto hapo ndo sikumuona tena mpaka leo ninavyokueleza hivi, yani mtoto si hatujampata na hatujui yuko wapi. Watu sasa hivi maji si yamepungua mtoni, watu wameenda kufukua huko mauchafu uchafu fukua, hata kama labda utamuona mwili wake au amefukiwa hata na mchanga, hakuna hiyo, hatujamuona jamangu mpaka leo.
Wewe imani yako inakwambiaje?
Ni mimi imani yangu inavyonieleza ni kama vile mtoto, yani kama vile ni alichukuliwa na mtu, kama kuchukuliwa na mtu itakuwa ni amefukua kwenye vifusi au maana kule huko Kidawasi huko kwenye ubwawa walituambia maji yakipungua tunaweza tukampata mtoto, kwa sababu kuna mali wanafunguliaga, yani wameyafunga, yani watayafungua. Walisema Jumamosi ndo watayafungua ili yaende upande ule mwingine ambako maji si yanajaa. Ili sasa yakijaa, kama mtu aliyokufa si anakuwa wako juu, yuko juu juu. Kwa hiyo maji yatakuwa yataleta, labda wataweza kumuona. Naona, lakini sasa paka leo sijajua mzee wangu kama aliwapigia tena simu yake. Mzee ndo anao simu za watu wa huko, balozi, mwenyekiti wa huko. Walisema watatujulisha kama watampata. Naona. Mpaka leo yani jamaa yangu, yani
Na tukio lilitokea barabara gani?
hii barabara ya Passionisti hapo kwa Mafaza. Kuna junction hapo ambayo ya kutokea kule TANESCO, kama mlitokea TANESCO kule kuna junction hapo moja ambayo ndo unakata kona unakuja huku kwetu huko. Yaani wametoka watu kama 800. Hii kijiji nzima ilitoka na watu, unajua, na huko chini watu walipiga mbiu, vijana wakatokeza. Yaani watu wamenisaidia sana kutafuta. Lakini hajapatikana hata nguo yake kuonekana, kwa sababu niliwaambia nguo aliyovaa alivaa gauni la blue na sweta la nani la draft ile la kama pundamilia. Lakini hakupatikana. Mpaka leo hakupatikana. Na sijajua sasa kuna kitu gani kinafanya huyo mtoto asipatikane. Kwa nini watu wengine wapatikane asipatikane? Ikaja maneno maneno, watu wanasema oh, amepatikana sijui wapi huko, kuna mama amemchukua sijui nini. Yaani ni vitu ambavyo vinaniumiza kiakili, yani siainiingia akili kwa sababu hata mimi mwenyewe nimechoka. Nimechoka sana yani.
Watu wengine wanakulaumu wewe, ulikuwa tayari kupokea lawama hizi?
Watu wamenilaumu sana. Wamenilaumu na kunipiga. Nilipigwa, wewe ni jicho. Walinipiga sana. Lakini sasa nilishindwa, najua hata mtu kama wakiamua kukupiga utafanyaje?
Hii inakuumiza kwa kiasi gani?
Imeniumiza roho sana si jamaa yangu. Ule mtoto ameniumiza mno. Kwa sababu ni yuko darasa la kwanza. Na mimi ndo nampelekaga shule na kumrudisha nyumbani. Naona imeniumiza sana yani mpaka sasa hivi hapa. Sina nguvu mimi kabisa hapa ndo unavyoniona. Kula siwezi.
Unajutia kuvuka pale ulipoambiwa usivuke?
Maanake nilivyovuka, nilivuka kabisa ili nikasimama nyuma Land Cruiser. Kulikuwa kuna cruiser iko mbele. Nikasimama ile nyuma Land Cruiser ile kusimama kushika breki, si ndio tukateleza. Tulivyoteleza sasa Naamka hivi kuangalia sioni mtoto. Sikujua ameingia kwenye maji, sikujua ni mtu alimnyakua pale, yani sikujua. Yani wamama walikuja wakaanza kunishambulia.
Hapo ndo kwa kuchanganya zaidi.
Hapo ndo nilichanganyikiwa zaidi, yani nimechanganyikiwa mpaka sasa hivi hapa nimechanganyikiwa. Yani hapa mimi unavyonieleza, yani mimi sijielewi wala sina nguvu. Nakula hata siwezi kula. Kuanzia siku hiyo mtoto ameingia kwenye maji mpaka leo chakula haipandi. Nikiona hata ule mwili wake ni muhifadhi, nijue ni muhifadhi mtoto wangu. Lakini sasa hata ule mwili sijaupata mpaka leo. Na watu wamenisaidia sana kutafuta, lakini watu wamejitolea kuingia kwenye maji, kuhangaika kila mahali, lakini sasa hawamuoni. Naona. Panga anasema ni mazingira ni mazingira gani yani yameingilia hapo nisimpate huyo mtoto, ni kitu gani? Kwani watoto wote wanapatikana? Maana wamepatikana watu wengi huko, huko na kwenda Wamepatikana watu wengi sana, wamepatikana ambao wamechukuliwa na maji huko juu huko, lakini wamepatikana. Lakini kwa nini asipatikane? Na wale wataalamu wa kule, wazee wa kule wanakuambia kabisa, yani hapa mtu akija hapa ndo mwisho wao. Maana maji kikuchukua siku zote inakutupa pembeni, haikupeleki mbali, inakutupa pembeni. Lakini watu wametembea na mto, lakini wapi, mtoto hajaonekana mpaka leo, kuanzia tarehe 3 ile Jumapili kuchukua ilivyochukuliwa tarehe 4 ambao ni Jumatatu, watu wameanza hiyo msaragambo wa kutafuta, wamejitolea kweli watu hii kijiji yetu nzima hiyo wamejitolea, na ng'ambo kule, yani kila mahala.
Ikipita muda gani utakubali aishe kuweka msiba?
Kesho Jumatatu ilikuwa padri aje hapa, ndio umeona nimefeka feka hapa. Nilikuwa nataka tumalize tu ili hii mambo, kwa sababu mtoto kama haonekani tutafanyaje? Ili niongee na wazee hapo. Lakini sasa mtoto haonekani, ili tujue tutafanyaje.
Kiimani ya Katoliki wanashaurije?
Kimani ya Katoliki, kama jana tulikuwa kule kwa mzee tumeswali jumuiya, akasema ni wafu wakamwombea. Maana sasa haonekani hata kama ni amefukiwa huko, tukasema hiyo ni wafu tu, wakaomba tu misa pale. Jamaa wangu
Kwa padri kile akija anakuja kufanya nini?
padri alikuja kwa, yani walikuja kama ile jumuiya. Unajua Jumamosi kuna kuwaga na jumuiya. Kwa ile jumuiya tukajumuika jumuiya zote ambazo zilikuwa zina, maana jumuiya zinaenda kwa vipengele pengele, kila jumuiya wanakuwa pengele pengele. Tukajumuika jumuiya zote, tukaswali pale nyumbani kumuombea. Wakasema basi Jumatatu inabidi tumalize hii mambo ambao ni kesho.
Kwamba inakuja kufanya ibada ya mazishi hapa?
Yani kesho tena hapa tutafanya tena jumuiya ingine ya kumaliza, yani tujue tumemaliza, mtoto hajaonekana, basi hakuna la kufanya jamaa wangu. Hakuna la kufanya. Ndio hivyo mtoto ameondoka. Hamna la kufanya, utafanya nini sasa? Ai, tumemwachia Mungu. Mungu ndio muweza, kwa sababu yeye ndio alionipa. Na yeye ndo anaweza kumchukua, amemchukua labda nini hivyo. Unajua?
Kwa majina anaitwa Lightness Maria. Mimi ni mama wa mtoto aliyepotea. Mtoto mwenye umri wa miaka 6 anaitwa Adriana Jimmy Kinabo, anasomea shule ya msingi Renea. Mtoto siku ya tukio alikuwa na baba yake saa 3 usiku. Walikuwa wanatoka kwa bibi yao. Kuna sehemu walifika kulikuwa kuna maji mengi kwenye kona. Ndipo naambiwa kwamba pale baba yake alikuwa na kuna gari ilikuwa linakuja mbele, kwa hiyo yeye akawa na kama nani lile gari kulipisha lile gari. Kwa alivyokuwa anapisha lile gari ndio akawa amedondokea pembeni ya mfereji. Pale alipokuwa amedondoka mtoto yeye baba anasema yeye haelewi kama kweli mtoto alienda na maji au kuna mtu alimbeba pale, kwa sababu anasema alipoamka hakumuona mtoto. Jeshi la uokoaji limetusaidia sana, serikali imetusaidia sana kumtafuta.
Kila mahali, kila mapango yamefunguliwa, kila mahali matakataka, lakini mtoto hajaonekana mpaka leo, wala hatujaona chochote, hata nguo basi. Yani hamna chochote kilichoonekana cha kujitambulisha kama mtoto yuko hai au amekufa.
Hebu turudi nyuma kidogo. Wakati baba anaanguka kwenye hicho kifereji ni mbali sana na alizimia, labda ndo alivyoamka akamkosa mtoto ama ilikuwaje?
Ni baba jinsi anavyoelezea anasema ni karibia na hapo kwenye mfereji ambao unaelekea mtoni. Kwa hiyo baba yeye pale alipodondoka pikipiki iliwadondokea. Kwa ile kunyanyua, alikuwa ananyanyua pikipiki ili amwangalie mtoto, ili amshike mtoto. Kwa hiyo alivyonyanyua pikipiki kugeuka nyuma hajamuona mtoto. Kwa hiyo yeye anasema atambui kama mtoto alienda na maji au kama ni mtu alimuokoa pale, yeye hajui.
Mtoto alikuwa amekaa siti ya nyuma ya pikipiki.
Ndiyo, alikuwa amemng'ang'ania babake kabisa, amemshikilia kwenye koti. Ndiyo.
Ilikuwa majira ya saa ngapi?
Ilikuwa saa 3 usiku ile mvua baada ya kukata, ndo alikuwa anarudi nyumbani.
Na kulikuwa sehemu ina giza sana mpaka asione.
Hapana. Kwa jinsi watu wanavyoelezea, walikuwa watu wako pale. Ni sehemu pana kama kiduka kama kigrosari. Kwa hiyo ni sehemu ya barabarani kabisa inaonekana. Ndiyo.
Kwa hiyo mtoto hata hakusikia kelele, apiga kelele akimwita babake.
Baba ya kusikia, watu wanasema mtoto aliita, lakini baba anasema hakusikia sauti ya mtoto. Kama familia tumetafuta, tumeingia mahospitalini, mochwari, vituo vya polisi pamoja na jeshi la uokoaji wameingia majini, wametafuta kila mahali, hawajamuona, wala sisi hatujafanikiwa kumuona mtoto. Ndiyo.
Kwa hicho kimfereji maji yalikuwa ni mengi ya kumbeba mtu.
Maji ndio wanasema yalikuwa ni mengi, kwa maana alikuwa analetwa na barabara kutoka upande wa juu. Ndiyo.
Kwa hiyo baba yeye aliumia na
Baba yeye hajaumia. Ndiyo, ila ni kwenye jicho tu aliumia kidogo. Ndiyo.
majirani pale wanasemaje?
Eneo la tukio wao kwa kweli sijaenda kuwahoji mimi, tangia mtoto alivyoondoka sijatoka hapa kabisa. Ndiyo.
Lakini wewe umesikia sikiaje watu wanaposema kuhusiana na hiyo siku?
Kuna mama yeye ndo aliongea kwenye aliojiwa. Yeye anasema tu yeye pale alikuwa na baba, walimwambia baba asivuke yale maji ni mengi, lakini baba akawa mbishi, ndo hiyo mtoto mpaka akabebwa na maji. Ndiyo.
Kwa mpaka sasa hivi ni juhudi gani zingine za kiimani ulizochukua?
Naenda makanisani namuomba Mungu, mimi mwenyewe hapa nyumbani nazidi kumuomba Mungu. Kwa hiyo namuomba Mungu tu. Ndiyo. Inaniuma sana kwa maana ni mtoto alinipitisha kwenye majaribu. Acha tu. Alinifanya nilipitia kipindi kigumu sana. Kwa hiyo inaniuma. Alikuwa tu mtoto wa kawaida. Ndiyo.
Unachoomba sasa hivi nini kwa watu, kwa serikali na kwa Mungu?
Namuomba tu Mungu anisaidie. Kama kuna mali mtoto labda, kama kuna mtu alimchukua, Mungu anionekanie ili huyo mtu amrudishe tu mtoto. Sina.
Wewe imani yako inakuambiaje kwamba yuko hai?
Imani yangu inaniambia mtoto yuko. Kwa maana mtoto ametafutwa kwa juhudi zote, hajaonekana. Namuombea tu kwa Mungu, kama kweli yuko hai arudi, kama amekufa basi japo nione hata nguo yake tu, ila namuomba Mungu sana.
Sasa hivi hapa nyumbani nini kinaendelea?
Hamna chochote kinachoendelea. Nilikataa msiba kwa sababu bado sijaona mtoto. Ndiyo, ni ndugu tu wakuja kunifariji na majirani basi, lakini msiba nilikataa.
Kwani kuna watu walikushauri weke msiba?
Hapana, hamna aliyenishauri chochote. Ndiyo.
Baba anasema.
Baba naye ni kuumia tu, anajilaumu tu, saa ingine usiku halali, ni kulia, kumuomba Mungu. Kwa tunakaa tu usiku tunakesha kuomba, tunamwombea Mungu. Na imani kama yuko hai na imani, na kama amekufa na imani nitaona hata mfupa na imani.
Kulingana na taratibu za kifamilia na boma, ikipita muda fulani mnaweza mkakubali aishi.
Siwezi kuweka msiba kwa sababu mtoto hajaonekana, na mimi imani yangu hainiruhusu kusema niweke mambo ya mila. Mimi namtegemea Mungu. Ndiyo.
Mwisho kabisa una nini cha kusema?
Naomba tu wananchi wazidi kuniombea, na atakaye jaribu kusikia popote labda kuna mtoto ameokotwa aonyeshe ushirikiano.
Dalili za kufanikiwa tunaendelea, lakini tumefanya kazi kuanzia Jumapili iliyopita mpaka leo, manake ni siku ya 8. Lakini tunashirikiana na wananchi na tumetoka kuanzia huku Lemara mpaka kufika Bwawani kule ambako kule kama unavyoona maji yako kwenye low, yako kwenye kiwango cha chini, lakini bado hatujafanikiwa kumuona. Tuna wasiwasi labda mchanga umefukia, lakini tumeendelea kuambia majirani wale wananchi wanaokaa kando kando, ili wakiona basi watupe taarifa, lakini wakiona dalili zozote basi tutajulishana. Ndicho tulichoomba wananchi.
Vyovyote vile.
Hapana, hapana, wazo la kumwokoa mtu sio rahisi, kwa sababu sio rahisi, ujue sio rahisi kubeba mwili wa mtu na ukaenda nao popote, unless utoe taarifa useme watu hawajajua, lakini swala kubeba mwili wa mtu ina maana watu wangefahamu. Kilichopo ni kwamba inawezekana tu, tunaendelea kutafuta kwa sababu makorongo ni mengi na maji yanategemeana, anasomba vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo inawezekana katika kutembea akasomba na vitu. Ndicho kinachofanyika sasa hivi, angalau wakiona kila tuta au kila nini kwenye mto wanafukua ili mradi kujiridhisha, lakini kwa dalili zilivyo na kwa muda uliokaa, kama haupo kwenye maji, maanake mwelekeo wa kuharibika wa mwili inawezekana ukaendelea kuharibika, especially kama umekuwa nje tofauti na, yani uko nje ya maji, aidha umejishika kwenye mti au umefukiwa kiasi, afu kiasi unaonekana. Na nafikiri umefahamu mvua zenyewe zinanyesha zinakatika, zinanyesha zinakatika, kwa yamkini zikawa zinaongeza vitu ambavyo sio sahihi, vinaweza kuleta ugumu katika kuwezesha kazi hii. Maji kwanza, kawaida mtu akidumbukia kwenye maji mara nyingi unamtoa nguo, maji nguo zake zinaweza katoka, lakini akiwa kwenye maji kuharibika sio rahisi, haiharibiki haraka kama ambavyo akiwa kwenye eneo la utupu. Lakini kwa hali ilivyo na kwa muda uliokaa, hata akiwa kwenye maji lazima maji pia atakuwa, hata mwili utakuwa umeharibika kwa siku hizi zilizo, maana ni siku 8 sasa, maana ilikuwa tarehe 5 kama sikosei. Ndicho ninachosema kwamba sasa hivi kinachofanyika ni watu kuwa na majembe na reki zile rato zile, kwa maana kwamba kama amefukiwa wakiona gema au nini, wanasembua kuhakikisha wanatawanya ili kuona nini kipo katika eneo husika. Tumekuwa tukitoa rai na bahati njema kupitia vikao hivi ambavyo tunakutana nao wakati wa kufanya search, tumekuwa tukiwaambia kwamba watu waepuke kama maji ni mengi, hasa yanayotembea, bila kujali una gari, una chombo cha usafiri aina gani, ikiwa tu maji unayaona yana kasi na yanazidi nusu ya tairi yako, huna sababu ya kupitisha chombo chako hapo. Hata kama ni watoto tusiwaruhusu kuvuka. Na sasa hizi ni vizuri pia wazazi wawaongoze watoto, kama ni kwenda shule wakiona vivuko havieleweki, basi wawasindikize, wape kampani katika maeneo yote hatarishi. Nafikiri inaweza ikasaidia zaidi. Kupoteza watoto sasa hivi sio jambo jema, na mvua zinanyesha nyingi, na mito yetu unafahamu makorongo ni marefu, inakuwa sio nzuri sana, usalama unakuwa sio mzuri kwa watoto, na sio kwa watoto tu, hata kwa watu wazima, kwa sababu pia nao wanapata madhara hayo. Ni kuchukua tahadhari tu.